Karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu ya asubuhi kutoka katika kitabu cha Maisha Yangu Leo. Mimi ni Michel Musiba kutoka True Education Restored Ministry. Mei 12. Shughuli za nje. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwanzo 2 mstari wa 8 na wa 15. Adamu na Hawa walikabidhiwa jukumu la kuitunza bustani, kuilima na kuitunza. Japo walikuwa matajiri wa vyote ambavyo Mungu wa mbinguni angeweza kuwazawadia, bado hawakutakiwa kukaa kivivu. Kazi yenye tija ilikusudiwa kuwa baraka kwao, kuimarisha mwili, kupanua akili zao na kukuza tabia zao. Hebu wanaume kwa wanawake watende kazi mashambani, katika bustani za matunda na bustani za mboga. Hii itawapatia afya na kuimarisha mishipa na misuli yao. Kila sehemu ya mfumo wa mwanadamu lazima ufanyishwe kazi pasavyo. Hii ni muhimu kwa ukuaji na utendaji wenye uwiano wa kila sehemu ya mwili. Mungu aliumba mshipa na msuli ili upate kutumika. Viungo vya mwili vinapokaa kizembe pasipo kufanya kazi, matokeo yake ni maradhi na magonjwa. Watu wanaokufa kwa sababu ya kutofanya mazoezi ni wengi mno ukilinganisha na wale wanaokufa kwa uchovu. Naam, wengi hufa kwa kupata kutu kwa kutotenda kazi kuliko kwa uchakavu sababu ya kazi njema. Wale ambao hujizoeza kufanya mazoezi ya viungo katika hewa safi nje watakuwa na mzunguko mzuri wa damu. Ufanyaji mazoezi na viungo asubuhi katika mazingira safi nje, ukifaidi hewa na kufanya zoezi bustanini, kupanda maua, matunda au mboga mboga ni muhimu kufanikisha mzunguko mzuri wa damu mwilini. Ni kinga thabiti dhidi ya mafua, vikohozi, kujaa maji kichwani na mapafuni, kuvimba kwa ini na figo na mapafu na mamia ya magonjwa mengine mengi. Toka nje ufanye mazoezi kila siku. Japo baadhi ya vitu ambavyo vingeweza kufanyika ndani itabidi viachwe. Jinsi tunavyokabilia karibu kuwa na upatanifu wa mpango wa awali wa Mungu, ndivyo tutavyokuwa katika mazingira bora ya uponyaji na uhifadhi wa afya zetu. Mungu akubariki unapofanya maamuzi leo na kuanza na Bwana, kutafakari neno lake juu ya maisha yetu, ya namna gani tunavyoweza kutenda ili tuweze kupata afya, nguvu na baraka katika maisha ambayo ametuzawadia. Mungu awabariki.